Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki kwa kuendelea kufuatia mafundisho ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Na leo tutakwenda kujifunza kichwa chenye ujumbe unaosema kwamba mambo matatu ya kuomba ukiwa katika maumivu. Na Roho Mtakatifu mwalimu wa kweli akakuhudumie. Mafundisho haya yakafanyike baraka kwako, akafanyike msaada kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Katika maisha kuna wakati ambapo utapita maumivu. Katika maisha kuna wakati ambapo utapita maumivu ambao kwa jinsi ya kibinadamu inawezekana ikawa ni ngumu kustahimili. Wengine wanaumizwa kwenye mahusiano yao, ingawa leo tutakwenda kujifunza habari za Yesu Kristo, mambo matatu aliyoomba Yesu Kristo wakati alipokuwa kwenye maumivu makali, kwenye maumivu makali. Tunaposoma kwenye Marko 14:35 35 mpaka 36. 35 anasema akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifudifudi akiomba ya kuwa ikiwezekana saa hiyo imwepuke. 36 akasema, Aba Baba, yote yawezekana kwako, uniondolee kikombe hiki, walakini si kama nitakavyo mimi, bali utakavyo wewe, bali utakavyo wewe. Usiku kabla ya kusulubiwa msalabani, Yesu aliomba katika bustani ya Getsemane. Alijua na kwenda kukutana na mateso na kifo msalabani. Yesu hakutaka kupitia maumivu yaliyokuwa mbele yake, hakutaka kupitia maumivu yaliyo mbele yake, na ndio maana akasema ikiwezekana saa hiyo imwepuke, ikiwezekana saa hiyo imwepuke. Sema kwamba ikiwezekana saa hiyo imwepuke. Na kwa kufanya hivyo Yesu alionyesha ya kwamba wakati mwingine tunaweza kumwomba Mungu atuepushe na baadhi ya maumivu ambayo yako mbele yetu, ambayo tunapitia au kuyaondoa kabisa. Na Yesu alitaka kujua pia kama kuna njia nyingine, ya kukamilisha wokovu wa ulimwengu. Na hivyo aliomba kwamba ikiwezekana kikombe hiki kimwepuke. Na narudia tena, kwa kufanya hivyo Yesu alituonyesha kuwa ni sahihi kumwambia Mungu akuepushe na baadhi ya maumivu unayopitia ama yaliyopo mbele yako, yaliyopo mbele yako. Kwa katika kitabu hiki cha Marko 14:35 mpaka 16 tutajifunza mambo matatu ya kuomba ukiwa katika maumivu, ukiwa katika mambo matatu, ambalo jambo la kwanza ni kukiri uwezo wa Mungu. Tunamwona Yesu anasema ile Marko 14:36, anasema Baba, yote yawezekana kwako, yote yawezekana kwako. Na ni kweli kwamba hakuna ligumu mbele za Mungu, kwamba we Mungu una uwezo wa kuniepusha na kikombe hiki, we Mungu unaweza kuniepusha na maumivu haya yaliyopo mbele yangu, we Mungu una uwezo wa kufanya namna nyingine ya kuokoa ulimwengu. Sasa Baba, yote yanawezekana kwako. Tunapokiri maneno kama haya kwamba Baba, yote yanawezekana kwako, kwamba Mungu yote yanawezekana kwako, hakuna lililo gumu mbele zako, tunatiwa nguvu kwa namna moja au nyingine. Vitu vyote vinawezekana, hakuna la kumshinda Mungu wetu. Kwa Yesu alitambua hilo akasema, Baba, yote yawezekana kwako, Baba, yote yawezekana kwako. Tunapopita wakati wa maumivu, kiri uwezo wa Mungu kwamba Mungu anaweza mambo yote. Yesu alikiri uwepo wa uwezo wa Mungu akasema, Baba, yote yanawezekana kwako, vitu vyote vinawezekana. Kiri, inategemea ni changamoto gani ambayo unapitia, ni changamoto gani ambayo unapitia, lakini kiri kwa kinywa chako kwamba Baba, najua kwamba unaweza kunitoa kwenye haya mateso, najua ya kwamba wewe unaweza kunitoa kwenye maumivu, najua kwamba wewe unaweza kuiondoa hii hali ambayo inanikosesha amani. Ninajua wewe Mungu unaweza. Najua kwamba unaweza kukomesha haya mateso ninayopitia. Najua kwamba unaweza kuniondolea hii aibu. Najua kwamba unaweza kufanya njia mahali pasipo na njia. Kiri uwezo wa Mungu. Hakuna la kukushinda. Kiri kabisa kwamba hakuna la kukushinda we Mungu, Kwako Mungu yote yanawezekana. Hakuna neno lililogumu mbele zako. Na ndicho ambacho Yesu alifanya. Alisema, Baba, najua kwamba unaweza mambo yote. Najua kwamba unaweza mambo yote. Najua kwamba unaweza kuniepusha na kikombe hiki. Najua kwamba unaweza kuniepusha na maumivu haya. Na maumivu haya. Unapopita kwenye wakati, unapopitia wakati wa maumivu, kiri uwezo wa Mungu. Yesu alipokuwa kwenye maumivu makali, alikiri uwezo wa Mungu. Akasema, Baba, najua kwamba yote yanawezekana kwako. Baba, yote yanawezekana kwako. Una uwezo wa kuniepusha mimi na hiki kikombe. Hakuna la kumshinda Mungu wetu. Haijalishi hilo tatizo, hiyo changamoto ni kubwa kiasi gani. Haijalishi hilo jaribu ni kubwa kiasi gani. Mungu ni mkubwa kuliko hilo jaribu unalopitia. Mungu ni mkubwa kuliko hiyo tabu unayopitia. Mungu ni mkubwa kuliko hayo maumivu unayopitia. Kiri uwezo wa Mungu. Yesu alikiri uwezo wa Mungu akasema, Baba, yote yanawezekana kwako. Yote yanawezekana kwako. Na ni kweli, hakuna jambo la kumshinda Mungu wetu. Yamkini huoni njia, lakini Mungu huwa anafanya njia mahali ambapo sisi hatuoni njia. Hakuna la kumshinda Mungu wetu. Hakuna la kumshinda Mungu wetu. Unapopita wakati mgumu, wakati wa maumivu, kiri uwezo wa Mungu. Yesu alikiri uwezo wa Mungu kwamba Baba, yote yanawezekana kwako. Lakini jambo la pili, omba kwa shauku, omba kwa mzigo, omba kwa mzigo, omba kwa mzigo, kwamba Mungu niondolee maumivu haya, kwamba Mungu niondolee haya mateso, kwamba Mungu komesha, niondolee hii aibu, kwamba Mungu komesha mateso. Omba kutoka ndani, omba kwa mzigo. Yesu aliomba kwa mzigo mpaka jasho lilikuwa linamtoka lilikuwa kama damu, lilikuwa kama damu. Aliomba kwa mzigo kutoka ndani, kutoka ndani. Mwambie Mungu kwamba Baba, unajua maumivu yangu, unajua, najua, unajua maumivu yangu, na ninajua kwamba wewe unanijali, ninajua kwamba wewe Mungu unanipenda, najua kwamba upo pamoja na mimi. Omba kwa mzigo, omba kwa shauku, omba kwa mzigo, omba kwa shauku, omba kwa shauku. Huyu Mungu ni mwaminifu, sikio lake sio zito hata lisiweze kusikia. Mungu anatusikia siku zote. Mungu anatusikia siku zote. Mungu anatusikia siku zote. Tunapoomba kwa shauku, tunapoomba kwa mzigo, Mungu anajibu maombi yetu. Kumbuka jinsi ambavyo Yesu aliomba kwa mzigo mpaka jasho lilikuwa linamtoka lilikuwa kama damu, lilikuwa kama damu. Aliomba kwa mzigo. Na wewe unapoomba kwa mzigo, Mungu ni mwaminifu. Mungu ni mwaminifu. Mungu ni mwaminifu. Kwa kumbuka kwamba jambo la pili, la kwanza tumesema kwamba kiri uwezo wa Mungu. Yesu alisema kwamba Baba, yote yanawezekana kwako. Yote yanawezekana kwako. Kiri kwamba Mungu anaweza mambo yote. Kiri kwamba Mungu anaweza kufanya njia mahali ambapo wewe huoni njia. Kiri ya kwamba Mungu ana uwezo, kwa kiri ya kwamba lililo gumu kwako kwa Mungu ni jepesi. Lisilowezekana kwako kwa Mungu linawezekana. Kiri uwezo wa Mungu. Kiri uwezo wa Mungu. Unapokiri uwezo wa Mungu, kuna namna ambavyo unatiwa nguvu. Lakini omba kwa shauku, omba kwa mzigo kutoka ndani. Yesu aliomba mpaka jasho lilikuwa linatoka, lilikuwa kama damu. Lilikuwa kama damu. Lakini jambo la tatu la kuomba wakati unapopitia maumivu, kubali mapenzi ya Mungu, kubali mipango ya Mungu. Yesu anasema, walakini sio kwa mapenzi yako, kwa mapenzi yangu mimi, bali mapenzi yako yatimizwe, bali mapenzi yako yatimizwe, bali mapenzi yako yatimizwe. Mapenzi yako yatimize. Mapenzi yako yatimizwe. Mapenzi yako yatimizwe. Kumbuka kwamba mpango wa Mungu ni bora zaidi kuliko mpango wako. Kubali mapenzi ya Mungu. Kubali mapenzi ya Mungu. Kubali mapenzi ya Mungu. Mwisho mwambie Mungu kwamba Mungu, sitaki kupitia maumivu haya, lakini ninachotaka zaidi Mapenzi yako juu yangu yatimizwe. Mapenzi yako juu ya maisha yangu, mapenzi yako juu ya utumishi wangu yatimizwe, yatendeke, na wala sio mapenzi yangu, bali mapenzi yako yatimizwe, bali mapenzi yako yatendeke, bali mapenzi yako yatendeke. Mapenzi ya Mungu ni bora zaidi kuliko mapenzi yetu. Mpango wa Mungu ni bora zaidi kuliko mipango yetu, mipango yetu. Kumbuka kwamba haya maombi sio rahisi, sio rahisi, sio marahisi, hasa ukiwa kwenye maumivu, lakini ni maombi ambayo Mungu anayaheshimu, maombi ambayo Mungu anaheshimu. Kumbuka tulikuwa tunajifunza mambo matatu ya kuomba wakati unapopitia maumivu, wakati unapopitia maumivu. Na tunajifunza habari za Yesu Kristo kutoka kwenye Marko 14:35 mpaka 36. Sema jambo la kwanza, kiri uwezo wa Mungu. Yesu alisema kwamba Baba, yote yanawezekana, Baba, yote yanawezekana kwako. Na ni kweli kabisa, yote yanawezekana kwa Mungu. Hakuna la kumshinda Mungu wetu. Haijalishi ni changamoto gani ambayo unapitia, haijalishi ni maumivu gani ambayo unapitia, haijalishi ni mateso gani ambayo unapitia. Kumbuka kwamba Mungu ni mkubwa kuliko hayo maumivu unayopitia. Mungu ni mkubwa kuliko hayo mateso unayopitia. Mungu ni mkubwa kuliko hayo magumu unayopitia. Lakini pia omba kwa shauku, omba kwa mzigo. Yesu aliomba. Jambo la pili ni kuomba kwa mzigo. Yesu aliomba mpaka jasho lilikuwa linamtoka lilikuwa kama damu, lilikuwa kama damu. Lakini jambo la pili, kiri ya kwamba mapenzi yako Mungu yatimizwe. Kubali mapenzi ya Mungu, kubali mpango wa Mungu, kubali mpango wa Mungu. Mwambie Mungu, Mungu, sitaki kupitia maumivu haya, sitaki kupitia hii hali, lakini nachotaka zaidi, mapenzi yako juu ya maisha yangu yatimizwe. Mapenzi yako, mpango wako juu ya maisha yangu yatimizwe. Mapenzi yako yatimizwe. Ninajua utakuwa pamoja nami na utanisaidia kumaliza kwa ushindi, kwa sababu Mungu hawezi kukuacha, hatakuachilia na neema ya kushinda, ataachia neema ya kushinda. Mungu akubariki sana kwa kusikiza mafundisho haya. Kumbuka tulikuwa tunajifunza mambo matatu ya kuomba wakati unapopitia maumivu, na haya tumejifunza kwa Yesu Kristo. Alikiri uwezo wa Mungu, aliomba kwa mzigo, aliomba kwa shauku, lakini pia alikubali mapenzi ya Mungu yatimizwe, alikubali mpango wa Mungu utimizwe, mpango wa Mungu juu ya maisha yake utimizwe. Na Roho Mtakatifu akusaidie, akusaidie. Haijalishi unapitia kwa wakati mwingine maumivu ya namna gani, neema ya kushinda, neema ya kumaliza kwa ushindi na iwe juu yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Kumbuka, ili kuendelea kupata mafundisho yote ambayo ninapost kwenye channel yangu ya YouTube, basi usisahau kusubscribe. Ukisubscribe, mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel ya YouTube utayapata. Lakini pia unaweza kuwashirikisha watu unaowapenda, unaweza kuwashirikisha mafundisho haya. Mungu akubariki katika jina la Yesu.